Na serikali ya Kenya inataka umoja wa makabila zote. So sisi tunakuunga mkono hiyo mambo ya broad based government.
Ya serikali sasa tumeona njia ya kwa maendeleo ambayo tumeanza hivi sasa, na serikali ya Kenya inataka umoja wa makabila zote. So sisi tunakuunga mkono hiyo mambo ya broad based government. Jambo la pili, tunakushukuru sana vile uliteua Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa waziri wa cooperatives. Mheshimiwa Oparanya aliacha hapa msingi thabiti kama gavana wa kwanza wa Kakamega County, na mimi kama gavana wa pili nilianza kazi kwa urahisi kwa sababu ile foundation ambayo Wycliffe Ambetsa Oparanya, na sisi tuko na imani ya kwamba yeye kwa sababu ni mchapakazi atasaidia sana serikali yetu kama waziri wa cooperatives. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana uhusiano ambao tuko nao na serikali kuu na makaunti zote 47. Tuko na project kadhaa hapa Kakamega. Najua umepangia watu wa Kakamega projects nyingi hapa na pale, hiyo mwenyewe utakuja kuambia hapa. Na jambo ambalo ningependa kusisitiza Mheshimiwa Rais, hapa Butere in the next one month tunaenda kupatia Butere ikiwa municipality, na mimi najua Butere ikiwa municipality, Malava ikiwa municipality, Matunda ikiwa municipality. I want to request Mheshimiwa Rais ya kwamba the sixth city of the Republic of Kenya ikuwe hapa Kakamega. Jambo la mwisho, mimi pia kama kiongozi wa chama chetu cha ODM ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais vile unaunga mkono kinara wetu wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga. Najua hiyo azma yake ya kuwa mwenyekiti wa AU itasaidia pakubwa serikali yetu na pia itaunganisha continent yetu ambayo ni continent ambayo iko na maendeleo. Na mimi najua Rais, wewe kama project leader wetu, vile unataka kuzindua azma ya Raila Amolo Odinga kuwa chairman wa AU, sisi kama viongozi tunaunga mkono na tuko na imani ya kwamba ikifika tarehe 25 mwezi wa Februari mwaka 2025, AU chairman atakuwa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, niruhusu sasa kumkaribisha waziri wetu wa cooperatives ambaye ndiyo mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana waziri.